Hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tuna warsha ambayo inahusisha wataalamu na watafiti kutoka nchi kama tisa, ikiwa ni pamoja na nchi tatu kutoka nje ya bara la Afrika ambayo ni Uingereza, Ujerumani na Israel. Lakini tuna Watanzania, kuna watu kutoka Zimbabwe, Ethiopia, Kenya, DRC Congo. Na lengo la warsha hii ni kubadilishana uzoefu kuhusu matumizi ya lugha katika kuhifadhi maarifa asilia. Kumekuwa na utafiti unaofanyika kwa muda mrefu kuona ni kwa namna gani maarifa asilia yanaweza yakatunzwa, yanaweza yakahifadhiwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Wote tunafahamu kwamba wakati imeingia elimu ya kutoka magharibi, wengi tumekuwa hatuthamini sana maarifa asilia, na ndiyo sababu unaweza ukakuta unakwenda kwenye kabila au watu majumbani kwao, kwenye sehemu wanakotoka hawawezi kuzungumza lugha ya kwao, na kama hawawezi kuzungumza lugha ya kwao, maana yake ni kwamba hata maarifa na utajiri uliomo katika lugha hiyo au katika jamii hiyo hauwezi kuhifadhiwa. Kwa hiyo mojawapo ya utajiri tulionao kama Tanzania, ambayo ni nchi na zaidi ya makabila na lugha 120, ni kuwa na utamaduni wa aina mbalimbali, na ni muhimu utamaduni huu ukahifadhiwa, na ndio sababu watu kutoka nchi zingine wanapokuja Tanzania wakisikia kwamba tuna makabila 120 yenye lugha tofauti, lakini hatujawahi kugombana, wanaona hapa ni kisiwa cha amani. Na kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na wenzetu kutoka sehemu zingine ambao wamekuwa wakifanya utafiti pamoja na wataalamu wetu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, taasisi zingine za elimu ya juu kuhusu maeneo haya. Kwa hiyo tumepata changamoto, yani tumehamasishwa kwamba tunahitaji kuhakikisha kwamba hasa kama vyuo vikuu na Chuo Kikuu cha Dodoma specifically, kwa sababu kinafundisha fani nyingi za sayansi ya jamii, lugha mbalimbali. Sasa tunafundisha lugha Kiswahili, Kiingereza na lugha zingine za kigeni, bado hatufundishi lugha yoyote ya Kitanzania. Nadhani haya ni mapungufu ambayo kwa kupitia warsha hii tunataka tuone ni namna gani huko tunakoenda mbele tutafikiria umuhimu wa kuanza kutunza maarifa ambayo yapo kwenye makabila mbalimbali, lakini lugha ikiwa ni kimojawapo ya njia ambayo tunaweza tukaitumia katika kutunza maarifa hayo. Kwa hiyo ni warsha nzuri ambayo tunadhani imetupa changamoto ya kuendelea kuheshimu lugha yetu na utamaduni wetu na maarifa yetu, na sisi kama chuo tunadhani tutaendelea kufanya utafiti katika maeneo haya, na kwamba huko mbeleni tunatamani kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kiwe ni mahali ambapo watu wakitaka kujua lugha zilizopo Tanzania, makabila yaliyopo Tanzania ni yapi, wakija Chuo Kikuu cha Dodoma waweze kuona. Mnakumbuka na mnajua kwamba tunao ukumbi mkubwa sana unaitwa Chimwaga hapa ambao ulijengwa miaka ya huko nyuma kwa lengo moja kubwa na umesaidia sana katika kuanzisha Chuo Kikuu cha Dodoma. Na maono yetu ni kwamba tunakoenda ukumbi wa Chimwaga pamoja na mambo mengine lazima utunze historia ya ukumbi wenyewe, lakini utunze historia ya Tanzania, kwa sababu sasa hapa ndio makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, na kuna vitu vingi vizuri vinavutia hapa, lakini tulikuwa hatuna mahali ambapo tunaweza tukatunza vitu vinavyohusu utamaduni wetu. Na kwa kuwa tunafundisha historia, tunafundisha lugha, tunafundisha nini, tunadhani kwamba ni jambo ambalo tutahitaji kulifanya, na tumeshakubaliana na rasi wa ndaki hii ya insia na sayansi za jamii kwamba yeye na wataalamu wake wanaoshughulika na mambo ya lugha, mambo ya historia, mambo ya utamaduni wahakikishe kwamba maeneo hayo tunayazingatia, kwa sababu hayo nao ni utajiri kwa miaka ijayo. Watu watakuwa wanamiminika kuja Chuo Kikuu cha Dodoma, kuja Dodoma kuangalia mambo ya utamaduni.
Baada ya vitu vingine vyote kuwa vya kawaida, kitakachokuwa kimebaki sio cha kawaida, itakuwa ni mambo ya utamaduni.